Je, tumlete Golden Girl uendelee kupambana na Golden Girl ama umekwisha achana na Golden Girl unaondoka na Angel?
Mimi naondoka na huyu huyu tu.
Oi! Woo! Unaambiwa mambo yasiwe mengi.
I love this game. Mengi.
Na mwisho siku Bwana Richard yeye anaondoka na Angel. Angel, nataka kusikia kutoka kwako. Kwa nini umekomaa mpaka dakika ya mwisho?
Kwa sababu tabia zetu zinaendana.
Kitabia tunaendana. Kitabia tunaendana.
Tunaendana. Tunaendana.
Bila kupoteza time, naomba nimlete daktari mkali ili ambapo tufanye faster faster. Hatuna muda. Karibu daktari mkali, piga makofi mengi kwake. Yes! Makofi. Makofi kwa dokta.
Yeah.
MGJ on the track.
Ha.
Yeah! Doctor Kare. Doctor Kare. Piga kelele wewe. Hey! Shika vitu, shika vitu mdogo wangu. Ndo nafasi ndo hiyo. Ah, dokta, watu wana pressure. Kuna watu wengine wana pressure.
Kwa nini?
Unaweza kufanya vitu hapa mtu tukashangaa kwenye stage. Yeah, sasa itakuwaje ndugu yangu?
Unajua nilikuwa najaribu kuingia kama episode iliyopita.
Ila Sheremon.
Aligeuka hivi eh?
Ila geuka hivi akaingia ta. Eh? Umetoka kistaa lakini it was nice.
Kabisa.
Umependeza sana. Naona mzee una gazeti nini?
Asante sana.
Gazeti gani hivi?
Inaitwa newspaper piece.
Eh?
Newspaper piece.
Ah, ni newspaper piece.
Yes.
Alafu ni two piece.
Yes, nimevaa kutoka Night Fashion.
Ah, two piece.
Yeah, two piece.
Na juu na chini.
Yes.
Two.
Piece.
Two.
Two.
Ziko two piece tu. Mpigeni makofi Daktari Mkali. Oh yeah. Listi ipo 18, 1 mpaka 18. Hawa ni warembo ambao wapo single na nakwenda kuwaleta hivi sasa. Kumbuka kuna uwaridi leo, atakuwa ni nani? Wanapoingia hapo waangalie jinsi ambavyo wamependeza, lakini pia hatuwaangalii tu, tunawashangilia sana. Makofi mengi kwa single lady. Yes.
Be number one, be number one.
Single ladies.
Hello, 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 Mr.
Come on.
Right. Hello, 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 Mrs.
Come on.
Right. Hello, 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 Mr. Right.
Single ladies.
You be my one in my life.
Single ladies.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Single ladies.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Single ladies.
Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Single ladies.
Kuna muda nashindwa kuelewa, au mapenzi ndo yamenizidia.
Single ladies.
Hello, Mr. Right, kila kitu naona uko right.
Hello. Single ladies.
Hello, Mrs.
Wewe.
Right, kila kitu naona uko right.
Single ladies.
Hello, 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 Mr.
Yeah.
Right.
Single ladies.
Hello, hello, Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right.
Single ladies.
You be my one in my life. In my life, you're my sunshine.
Yeah.
In my life, you're my right.
Yeah. Okay.
In my life, you're my sunshine.
Yeah.
In my life, you're my destiny. Moyo naruka juu juu, kikuona unafurahi, sababu we number one.
Nice. Single lady.
Mbayo wayo njoo nikutume upeleke salamu kwa yule, mwambie nampenda.
Mwambie. Single ladies.
Ah, ah, ah. Bila yeye siwezi songa.
Yeah. Single ladies.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You be my one in my life. You be number one.
Weza makofi basi. Hey.
Hello, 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 Mr. Right.
Eh?
Hello, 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 Mrs. Right.
Yeah.
Hello, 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 Mr.
Eh?
Right. You be my one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono,
Twende.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Twende.
Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Twende.
Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia.
Hey. Twende.
Hello Mr. Right, kila kitu naona uko right.
Hello, hello. Hello, hello.
Hello Mrs. Right, kila kitu naona uko right.
Hello, hello. Makofi.
Hello, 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 Mr.
Makofi.
Right.
Ongeza.
Hello, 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 Mrs.
Makofi.
Right.
Ongeza.
Hello, hello, hello.
Makofi, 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 makofi. Single ladies wametokelezea, si ndio eh? Wameshine kwelikweli na unaweza kuona kupendeza kwao haitoshi. Wao pia wanataka wenza ili waweze kupendeza zaidi. Next time tunakutana nao mtaani huko, basi wako na baby, si ndio? Ndio maana kuna hii big show Hello Mr. Right, na wapo watatu ambao watapanda kwenye stage vile ambavyo wanakwenda kupambania nafasi yao kuona anaondoka na nani kati ya warembo 18 ambao wapo nyuma ya podium kwa sasa. Once again tuwapigie makofi mengi single ladies. Ladies, mmependeza sana, mmependeza sana.
Hello. Asante. Asante.
Thank you. So kama ilivyo ada, kabla hatujatafuta waridi, kuna special appearance. Huyu ni mmoja kati ya warembo ambao mimi ananivutia sana, nampenda sana. Ukimwona tu ana karakta yake fulani hivi tofauti ambayo wewe unaweza ukaidhania, lakini huyu leo hii ndo special appearance, na naamini utakwenda kufurahia wewe ambao unaangalia kupitia nyumbani na wewe ambao uko nami hapa kwenye stage ya Hello Mr. Right. Ni nani? Piga makofi mengi kwa special appearance leo. Huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa. Yeah baba, huyu hapa. Hey baba, Love.
MGJ on the track.
Woo! Hello. Hey. Love. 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 Yes. Ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi. Nice. Sasa subiri. Nataka nipate wimbo wa Hello Mr. Right kama ulivyoingia warembo, alafu Love atupigie catwalk zake hapa. Azunguke hapa, anavulikia kuketi pale. Najua hautoniangusha kuna hilo. DJ, pop up the volume. Let's do this. Anzia hapa. Anzia hapo. Onyesha watoto wadogo vile wanavyotakiwa kuplay.
Hello, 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 Mr.
Napita pale.
Right.
Aha.
Hello, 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 Mrs.
Wewe.
Right. Hello, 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 Mr.
Wewe. Wewe.
Right.
Ah ah.
You be number one in my life.
Ah ah.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Wewe. Waonyeshe watoto wadogo. Yes. Yes.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Woo! Karibu, makofi mengi kwa Love.
Amna kitu nachofanya unakosea.
Love, kwa wasio kujua, naomba waambie wewe ni nani?
Mambo.
Poa.
Hi everybody. Mimi naitwa Love aka Mapenzi au Upendo.
Hi. Love ni mwigizaji mkubwa sana ambaye anafanya vizuri na amejizolea mashabiki wengi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. So tunaye hapa na kama jina lake ambavyo linaweza kujidefine, Love aka mapenzi aka mapendo. Hapa ndo sehemu ambapo yanazaliwa. Yes, hapa ndo sehemu ambapo yanazaliwa kwa sababu kuna couples zinapatikana hapa kwa mara ya kwanza kabisa na kwenda kufanya mahusiano. Tuna mengi ambayo tutakwenda kushare na Love, lakini kwa sasa Love, karibu kwenye stage ya Mr. Right. Kuna warembo 18
Thank you. Naona wadada ni wazuri.
wamependeza kwelikweli, wazuri eh?
Yeah.
Lakini wapo single, trust me.
Upo single?
Wanaferi wapi? Unafikiri wanaferi wapi warembo?
Shida ni nini? Eh? Au ni machaguzi? Unajua kuna wengine machaguzi mengi sana. Eh?
Machaguzi. Ah, hiyo nao nimeipenda, machaguzi.
Yeah, machaguzi. You're so picky.
Wana uchaguzi.
Wana uchaguzi.
Uchaguzi. Uchaguzi mwingi sana.
Yeah.
Love, upo kwenye mahusiano? Upo kwenye mahusiano?
Of course.
Tell me about your baby.
Oh, he's very handsome, very charming, kind.
Oh. Uh-huh.
Oh.
Ah.
Jamani, mpigeni makofi Love, mpigeni makofi. So, kinachokwenda kufanyika hapa kati ya warembo hawa 18 tunataka tumpate waridi wa siku. Sawa eh? Waridi ni manake kwamba amependeza kuliko wote kwa macho yako wewe, vile ambavyo unaona. Sasa kwa kuonyesha jinsi ambavyo tunafanya, dokta ataanza kupick kati ya 18 watatu kati yao, alafu na wewe unaruhusiwa kupick either waliotajwa ama mwingine mpya kabisa, lakini wasizidi watatu. Sawa eh? Here we go. Daktari Mkare, do your thing babe.
Oh. Ladies.
Hello.
Ladies.
Hello.
Jamani, leo wote mmependeza. Sasa na mimi sijui nifanye ule mtindo kama wale kaka wanaokujaga hapa wanaoangalia kwa karibu. Nikifanya machaguzi yangu.
Machaguzi.
Kwa machaguzi yangu bana. Leo mmependeza hata mnanipa wakati mgumu nikiwaangalia. Kuna watu wananiangalia nichague mimi. Sawa. Haya, Vanessa.
Vanessa in the building.
Yes.
Okay.
Nikifanya machaguzi yangu mwenyewe. Kuna mtu anapendeza kila siku anataka sifa. Sasa sielewi. Ni watatu tu eh?
Watatu tu.
Haya, Janet.
Doctor. Okay. Leo bora utoe description kwamba muonekano umekuaje, kwa nini umefanya hivyo. Waga unafanyaga hivyo.
Okay, sawa.
Unaniangusha leo au ndo mambo magumu?
Nimependa tuanze kwa Vanessa. Nimemchagua kwa sababu amevaa class, hana mambo mengi. Hii anaweza akatoka kama ni kwenda kwenye outing whatever, vitu kama hivyo. Nimependa the way alivyojipangilia, nimependa shoes zake ambazo amevaa. Kienda kwa Janet pia nimependa viatu, nguo, kala yake. Naweza mkawa pia mmematch kwa mbali.
Tumemechi eh?
Kwa mbali.
Ila leo kavaa one piece. Leo ana one piece.
Yeye ana one piece. Wewe una nini?
Eti leo ni one piece. Hiyo tu. Hiyo tu. Janet mtumbadi.
Hajavaa tu. Mimi nina 3 piece samani.
Wewe una three piece. Basi Janet ana one piece.
Ana one piece. Hatari. Haya jamani, watatu.
Watatu.
Mungu nisaidie na hawa mabinti.
Watatu mama. Unamchelewesha love.
Watatu. Sasa sielewi, nachanganyikiwa.
Elewa, Machago.
Sara.
Sara. Sara amerudi tena leo. Aha, safi.
Nimependa leo nilikuwa na vigauni tu.
Sara, hii ni one piece, two piece. One piece, two piece. Hii ni two piece eh? Moja mbili. Imeunganika hizi. Eh? Love, umeelewa mchezo?
Ya, nimeuelewa.
Let's do this.
Mbona kama Daktari Diva kachagua na mlio katika kiwachagua?
We, ruksa kurudia.
Kuna wengine wamebaki. Mimi mwenyewe ndio maana nilikuwa na hoja hapa ni
Ruksa kurudia.
Let me see, let me see. Naruhusiwa kusimama kuangalia.
Ruksa, ruksa, ruksa love. Feel free, mami.
Okay.
Feel free, mami. Waridi wa siku ya leo.
Unaruhusiwa pia kumrudia mtu. Kama mimi nimemchagua ukamchagua mara mbili.
Machaguzi ya Loveness.
Unaweza ukachagua katika hizi tatu, machaguzi ukawachagua katika hawa.
Mimi nataka nianze na Tessa.
Tessa. Okay. Naona nyama nyama sasa wewe.
Mimi napenda nyama nyama wenzangu. Mashallah, mashallah.
Mashallah. Tessa.
Then Angela. Angel.
Angel. Okay. Angel.
Na watatu Jamila.
Jamila.
Yes.
Yeah.
Okay. Asante. Thank you. Asante. Hayo ni Machagos. Yeah. Okay. Naomba niende mimi moja kwa moja. Jamila alikuwa nakusubiri kwa hamu sana. Nimependa
Chaguzi.
sijui kanga sijui kitenge hiyo. Yes, kuna mama ambaye ameprint Kuna mama ambaye anaangalia pale, nafikiri sasa hivi atakuwa anafurahia anavyokuwa upo kwenye kitenge, kwa sababu nimekuchagua kwa mara ya pili, piga hatua moja mbele.
African print. Print.
Yes, thank you. Aha. Alafu namba 2 naachaje mambo ya harusi harusi. Namuona Rose amejipanga Ukiwa kiharusi harusi kidogo Una advantage ya kuingia kwenye waridi. Aha. Aha, safi kabisa. Na namba tatu inakwenda kwa mimi naomba namba tatu niache, sawa eh? Niende kwa audience alafu nitarudi kumalizia namba tatu. Sawa. Naomba nisaidie mic yako. Nisaidie mic yako. Huyu jamaa ambaye amecheza na daktari. Sogea, njoo simame hapa bro. Aha. Mambo vipi bro?
Fresh.
Mchezo unauelewa?
Naelewa.
Kuchagua waridi. Unaruhusiwa kuchagua mmoja kati ya hapa au wote wakatokea hapa na kule nyuma, ila usizidi watatu.
Mikula yangu ya kwanza napeleka kwa huyu Rose.
Kwa Rose.
Rose.
Rose umetaja mara pili, sogea pale. Ehe, pili.
Tatu Janet.
Janet. Janet sogea kwa mara ya pili. Hello. Ehe.
Watatu.
Tatu.
Mary.
Mary. Mary naye ameingia. Tupige makofi, tupige makofi. Haya, imebakia mimi kuchagua watatu. Watatu kati ya warembo hawa atokei nyuma huku, anatokea kati ya hawa ambao wako mbele. Sawa. Waliokopo mbele wawili nimewachagua mimi. Kwa hiyo yote ambaye namchagua kati ya hawa anaongezeka, wanakuwa wanne ambao wanakuwa wamefungana max. Si ndio? Yes. Ladies and gentlemen, Mary, sogea mbele. Yeah. Safi. Mliokopo nyuma naomba mrudi kwenye podium tafadhali. Thank you. Mmependeza sana. Lakini wanne wamefungana max. Sasa utaratibu, kwa sababu angepatikana mmoja, tukisema moja kwa moja anaenda kwenye booth ya Frame kwa ajili ya kuchukua zawadi leo. Lakini kwa sababu amefungana, tulikuwa tunaomba wewe ambao unatazama hivi sasa, yupo Rose, Jamila, Janet na Mary. Tuchagulie mmoja ambaye unahisi anafaa kuwa waridi wa episode ya leo, ili basi tumtangaze kwenye episode inayokuja kwamba yeye ndo alichaguliwa zaidi. Kura yako tunaisubiri kwa hamu sana, mmoja kati ya wanne awe waridi wa episode ya leo. Once again, naomba tuwapigie makofi hata kwa kufika hatua hii. Thank you ladies, mnaweza mkarudi kwenye nafasi yenu. Woo! Yes, I love this game.
Ujumbe wangu uliokuja nao leo ni msamaha sio unyonge.
Okay.
Yeah.
Msamaha sio unyonge.
Yes.
Do you apologize?
Of course, when you are wrong, I do apologize.
Kwa shemeji?
Yeah, hata kwa mtu yoyote. Sio kwa shemeji tu.
Hata kwa mtu yoyote.
Yeah.
Kwa hiyo kama kuna wakati unaweza kuomba msamaha hata kama umekosewa, kuna ubaya.
Yeah, sometimes inabidi ujishushe ili uwe level na mtu, sababu sio mtu wote wako wanaweza kuomba msamaha.
Okay.
Unajua kuomba msamaha pia ni kama anaweza kusema ni kipaji kutoka ndani.
Kipaji tena?
Yeah, mtu anaweza akajiona kwamba nimekosea lakini they can't, which ndo tunarudi tena kwenye ule ujumbe kwamba msamaha sio unyonge. Kuna mwingine anaona nimemkosea Garabii, nikimwomba msamaha is like nitajidisgrace kwake. Yeah.
Okay. Sidhani daktari wewe ni rahisi kuomba msamaha. Kati ya watu ambao naona ni wakaidi kusema I'm sorry ni wewe.
Kisa una uhakika gani?
Unaonekana una ujeuri mwingi sana.
Yaani mimi jamani.
Umeona balayo?
Basi ili kusudi nionekane, ili kusudi nionekane basi anisamee, naomba nisamee Garabii.
Unajua ushanikosea mara nyingi sana. Wewe ushanikosea mara nyingi sana. Sasa msamaha ndo naomba hivyo?
Nisamee.
Msamaha ndo naomba hivyo?
Unaona Garabii, ndo yale nilokuambia kwamba sio watoto wanaweza kuomba msamaha.
Jamani mimi niwaambie jamani, mimi kiukweli mimi naomba sana msamaha kwa kweli.
Ndo hayo.
Ni mwepesi sana kusema I'm sorry tena kwa shemeji yenu. Hata akikosea yeye, mwambie baby nisamee.
Huyu ameshachelewa mara nyingi kwenye show. Sawa? Anachelewa, hana excuse ya maana. Na ukifika hapo una mind, sawa, kwamba msamaha ni mbindi, atanuna tu, anavimbisha pua zake hizo. Lulu bila sababu ya msingi. Lulu, kuna siku huu ndo msamaha, ndo naomba msamaha hivi.
Ndio naomba msamaha.
Huo sio msamaha.
Vitu vingine ni siri ya familia.
Ni shida.
Tumsamee tu bure, ndio hiyo kwamba inabidi sasa wewe ndio umuombe msamaha. Kwamba mwambie tu Lulu nimekusamee.
Niombe msamaha kwa kunidhalilisha.
Yaani umekosa wewe, niombe msamaha mimi.
Niombe msamaha kwa kunidhalilisha mbele ya hadhara. Omba msamaha Garabi. Unaona?
Muombe tu msamaha.
Mimi na yeye nani anataka kuomba msamaha? Sio mwepesi kuomba msamaha. Niombe msamaha.
Kuomba msamaha sio unyonge. Hiyo ndio ujumbe ambao amekuja nao Loveness. Twende break, tutarudi hapa. Kumbuka kuna Mr. Right watatu wanatakiwa wapande, lakini wao wanaweza kuomba msamaha. Warembo hapa ni rahisi sana kusema sijampenda, lakini wanashindwa kuomba kusema I'm sorry, mimi sijakupenda. Sawa eh? Anyway, let's go for a break, then we'll be right back kwa ajili ya kuona leo show inakwendaje. Tutakuwa na wakati mzuri. Hello! Tumerudi hapa kwa ajili ya mambo bam bam, gada bam bam, gada what? Anakuja Mr. Right number uno, number one leo hii. Anaondokaje? Kama alivyokuja, mimi sielewi. Akiondoka kama anapokuja nitamwomba tu msamaha kwa sababu bro atakuwa amepoteza muda wake na nauli yake. Tumpige makofi mengi Mr. Right number one. Huyu hapa. Yes. Woo! Number one.
Hello, hello,
Mr. Right number one.
hello, hello,
Mr. Right number one.
hello, hello,
Mr. Right number one. Yeah.
You be number one in my life.
Yeah. Cheza bro.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Cheza bro. Cheza bro. Cheza bro. Cheza bro.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Cheza bro.
Amna kitu nachofanya nakosea.
Bro, mi naomba nikuombe msamaha kwa kuchezesha kwa sababu naona sio vitu vyako.
Ah, usijali, usijali.
Nisijali eh? Kwa sababu cheza yako bro, yani. Bro, I'm sorry. Asante sana. Simama hapo, tupige makofi jamani, tupige makofi. Mr. Right number one. Yes. Safi. Karibu. Uko vizuri? Uko fresh? Nganganga. Haina noma. Ladies.
Hello.
Ladies.
Hello.
Mr. Right number one yuko mbele yenu. Na sasa bro, wakati unawaangalia warembo na wao wanakuangalia, fanya kama unawacheki hivi kwenye macho, mmoja badala ya mwingine, alafu unasoma podium zao. Kuna mmoja macho yako yakigongana naye unaona kabisa huyu natakiwa niondoke naye, si ndio? Eh?
Yeah.
Umekwisha muona?
Yes.
Umekwisha muona?
Yes.
Nenda kamwambia daktari ni nani, jina lake liwe siri kati yako wewe na daktari. Karibu, mpigeni makofi Mr. Right number one. Yeah. Yeah. Leo.
Ni yeye, alafu ni vitu vyake.
Eh?
Huyo Golden Girl alichaguliwa hapa.
Ah. Ah.
Ndio vitu vyake.
Ndio vitu vyake. Bro, karibu hapa. Mpigeni tena makofi Mr. Right number one. Safi. Mabibi na mabwana, wakati jamaa anawaangalia warembo, akaona vitu vyake, akavibwaga kwa daktari pale, si ndio? Warembo pia wanaona, si ndio? Eh? Lakini wao kama ilivyo ada, zile mic wanakuwa wamezizima, wanatumia button ya taa, either inaendelea kuwaka ama inazima. In the countdown of 3, wanamuonaje mshikaji? 3, 2, 1. Yes. Angel amebaki, tumpigie makofi. Yeah. Safi. Safi. Jamaa ameanza vizuri. Ameanza vizuri. Na labda ningependa kupata maoni ya Angel. Angel, taa yako iko wazi na hiyo ni baada ya kumwona mshikaji for the very first time. Kitu gani ambacho kimekuvutia kwa huyu bwana ambaye haujui tu jina lake, haujui anashughulika na nini? Kwenye muonekano wake kuna nini kimekuvutia? Yupo vizuri kwenye mavazi au kitambi chake kidogo kama cha Garabi? Kitambi chake umekipenda eh? Na vishavu nini? Na black wake. Jamani! Mambo haya. Unaweza kuja na six pack hapa Angel kwa kuona unampotezea time.
Lakini njoo na kitambi chako na kushavushavu, eh? Basi ndio hivyo, tai inabaki mwemwele mwemwele mwemwele. Na huyu bwana anaitwa nani? Anatokea wapi? Hii ni profile yake ya kwanza ambayo tunakwenda kumfahamu kinaga ubaga na warembo, pengine tai kaongezeka ama Angel naye akapotea kutokana tu na hii profile yake ya kwanza. Bro, karibu, tunahitaji kufahamu kwa sasa.
Naitwa Richard Dickson, natokea Kinondoni. Mimi ni hotelia by professional na umri wa miaka 28. Sasa hivi na run restaurant yangu Kinondoni inaitwa Wanyama Restaurant.
Wanyama sawa, una umri wa miaka 28.
Yeah, 28.
Kabila gani?
Mnyakyusa.
Nakubali mwanangu. Una mtoto?
Ano, mtoto sina.
Mtoto hauna? Mwaisa! Mtumbadi, tupige makofi. Love.
Yes.
Umekwisha wai kwanza wewe si Mnyakyusa?
No, mi ni mtu wa Tanga bana.
Tanga.
Barabara za namba.
We. Mimi sijawahi kudhani wewe Tanga.
Waja leo kuondoka Majaliwa gara.
Na watu wa Tanga ni mahodari.
Mama.
Magwiji.
Muone hivyo hivyo huyo Love.
Kwa hiyo nataka kuniambia watoto wa Tanga hodari.
Ah, hodari wa mapenzi.
Love naye hodari.
Hodari wa mapenzi.
We.
Tajua ujui.
Mapenzi mapenzi.
Mapenzi.
Kama jina langu.
Okay, sawa. Ushawahi kudate Mnyakyusa?
Yeah.
Tell me experience ya Mnyakyusa. Sema Love na unaupiga mwingi.
Kwanza Wanyakyusa ni wajeuri by nature.
Wajeuri.
Ni wajeuri.
Okay.
They are not wale watu kwamba ni easy, though ni wakarimu na wakikupenda wamekupenda kweli.
Okay.
Ila sio wale watu easy kuomba msamaha kwa wakaka.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wao kuomba msamaha ni unyonge.
Ni unyonge kwao.
Ah, bro.
Yes.
Wewe kusema I'm sorry ni shida.
Ano, sio shida kwa sababu unajua siku zote katika maisha unapokosea lazima uombe msamaha. Ina maana yule ulomkosea unakuwa unamtia moyo kwamba huyu jamaa kweli kakosea akaomba msamaha.
Ah.
Kwa hiyo sio shida kuomba msamaha.
Wanyakyusa wenzako wanafeli wapi?
Yaani binadamu tuko tofauti. Kuna mwingine anakuwa na nidhamu, anaweza kuomba msamaha jambo likaisha. Kuna mwingine mjeuri, yani asili yake mjeuri, kwa hiyo anashindwa. Alafu sio kitu kizuri katika maisha. Unapokosea lazima uombe msamaha, mambo yaishe.
Nafikiri labda kutokana na professional yako ya kuwa hotelia, unatakiwa ukarimu wageni, unatakiwa uweze kumserve mgeni vile ambavyo afurahie anapoondoka kesho arudi. Labda inaweza kaa imekubadilisha kwa namna moja ama nyingine kutoka kwenye asili ya Wanyakyusa ambao kwa mujibu wa Love anasema kwamba ni wajeuri.
Yeah, kutokana na professional yangu, cha kwanza kabisa lazima yani hotelia kama hotelia, kwanza uwe na heshima, pili uwe mkarimu, kwa sababu mteja anapojua wateja wako tofauti. Anaweza akaja mtu akakasirika pale.
Yeah.
Kwa lazima utumie lugha fulani laini ili uweze kumtuliza ili muweze kufanya biashara.
Richard, mpenzi wako amekufuma na message ya baby ambaye alikutumia, labda na baby anakubalia, labda anasema da, asante Richard, thank you, the show was nice, nilienjoy.
Yes.
Alafu shemeji ndo amefumania ile message. Sasa unatakiwa umuombe msamaha.
Yes.
Utamuombaje msamaha shemeji? Richard sasa wewe mwamba kabisa.
Cha kwanza kabisa.
Sogea hapa. Hapo hapo hapo.
Yeah, cha kwanza kabisa unachotakiwa kufanya, unajua mwanamke kama mwanamke, kwa sababu kwanza ushakosea, unatakiwa umplease. Bwana samahani, afu vile vile kuna maneno fulani yale mazuri mazuri utumie, bwana mke wangu, I'm sorry.
Muombe msamaha, muombe msamaha.
I'm sorry mke wangu.
Love njoo, love njoo, love njoo. Njoo love, njoo love. Njoo love, love njoo. Fanya love sasa. Ndio shemeji afika mind. Love kwanza, hebu mchagize kwanza. Ndio umemind, umeshaona message love.
No, no.
Huyo anatoa message nani?
No, mke wangu nisikilize basi. Nisikilize kwanza.
Nataka talaka yangu irudi kwetu.
No, nisikilize kwanza. Unajua mke wangu.
Mimi narudi kwetu.
Nisikilize mke wangu.
Haiwezekani nimekuvumilia siku zote hizo.
No, no.
Wanatuma mpaka na message.
Mke wangu, nisikilize. Cool down baby. Unajua kuna vitu vingine unatakiwa tutulie, tuongee, tuelewane. Sasa unakuja una panic tu, sio kitu kizuri. Huyu mtu mimi simjui cha kwanza. Unajua, sikilize.
Umjui na umesave namba yake?
Nisikilize, unajua hizi kazi zetu, mimi hotelia wanakuja wateja wengi pale ofisini na nini. Kwa hiyo kuna wengine mtu anakuja, naomba namba ya bosi, unajua. Kwa hiyo anapochukua namba yangu ananipigia simu, anaingiza mambo hayo, lakini mimi sikufichi kiukweli kabisa. Wewe ndo mke wangu, wewe ndo first lady, ndo kila kitu.
Oh! Richard inatosha, inatosha, rudi pale, rudi pale.
Unamjua First Lady wewe? Sasa imagine mtoto kiume anakuambia wewe ndo First Lady, wewe ndo mke wangu. Huyo ni Richard akisema kwamba msamaha sio unyonge. Naam. Sasa hiyo ilikopo ni profile yake ya kwanza, si ndio? Warembo wanataka kureact kutokana na hii profile yake ya kwanza. Wanasemaje? In the countdown of 3. Oh, makofi mengi tafadhali. Doctor, what's your take?
Nakwambiaje?
Ah.
Ladies.
Hello.
Ladies.
Hello.
Kama tulivyokubaliana kwenye kikao cha mwisho, habaki mtu hapa.
Yeah.
Nimefurahi sana, asante sana Sarah. Nani mwingine? Salha. Mashallah jamani. Leo kaka jamani umekuja na neema.
Asante, asante.
Hapa umekuja na neema.
Ndio.
Ta ukiziona kama hivi inabidi tena useme alhamdulillah, Mwenyezi Mungu endelea kunifungulia njia.
Asante, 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 asante.
Nyota ya jaa imemnyokea leo.
Umejaliwa kijana.
Nyota jaa.
Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba mwanzo mzuri, tuko vizuri.
Mwanzo mzuri. Labda Sarah, hauoni unakwenda kumbania Angel ambaye yeye alikwisha muona Richard tokea mwanzo?
Yes.
Ni kwamba umependa nini kwenye profile ya bwana Rich?
Amependa nini wewe unaijua restaurant?
Tena ya kwako mwenyewe, hajaajiriwa.
Kuchezea kwa first lady wewe?
Chezea kwa shareholder kwenye restaurant.
Aha. Sarah, ni nini?
Mimi nimevutiwa na alivyo apologize. Nimependa.
Umependa.
Anaonekana ni kawaida yake, hajaigiza yani.
Hajaigiza. Umependa the way anavyomsamaha. Unatamani siku moja akumbe wewe msamaha, si ndio eh? Oh, nice. Safi. Yupo Salha ukimwacha Sara, lakini pia Sharon ameongezeka kupambana na Angel, si ndio eh? Kuna taa 1 2 3 4. Uko vizuri bro. Lakini huu jamani hotelier professional. Labda aliajiriwa mwanzo na sasa hivi ana restaurant yake. Ni mtu ambaye kwanza ukiangalia tu anaonekana hana mbambamba, amenyoka. Hata outfit yake nimependa, casual fulani hivi amazing. Kijana wa Kinyakyusa aliyejaliwa mwanya. Kwa nini yupo single? Why? Eh? Twende kwenye profile yake ya pili, tutakwenda kugundua pamoja na yote haya ambayo amejaliwa, kwa nini yupo single. Bro, karibu.
Nilikuwa na mahusiano lakini alikuja alivunjika kama mwezi mmoja uliopita, kwa sababu unajua nilikuwa na mtu lakini kuna vitu fulani ambavyo alikuwa ananiuzi. Kwanza vitu vitatu. Cha kwanza alikuwa mlevi. Unajua katika mahusiano sawa umkatazi mtu kunywa, lakini mtu anywe kwa kipimo. Sasa yule alikuwa unaweza Jumatatu, Jumanne, Jumatano, yani sote mtu kalewa. Saa nyingine hata yale mambo yenu ya muhimu katika maisha, unajua unapokuwa na mtu unakuwa na future naye. Kwa hiyo lazima sometimes unatakiwa mkae, mpange nini, mnashindwa. Sababu full time mtu anakuwa kalewa. Kwa hiyo hiyo ndo sababu ya kwanza. Sababu ya pili, unajua brother, katika mahusiano hamna kitu kizuri kama uaminifu. Yaani kwamba unavyoamua kuona mtu unatakiwa uwe mwaminifu, uwe mkweli kwamba mimi nina mtu wangu na hivi. Yaani kona kona hazitakiwi. Hasa yule naye kona zilikuwa nyingi. Kwa hiyo kitu kile nacho kikachangia. Alafu cha mwisho pia tulikuwa tofauti katika dini. Unajua mimi Mkristo, sio? Yeye alikuwa Muislamu. Kwa hiyo kila alafu siku zote katika maisha mwanaume, unajua mwanaume abadilishi dini, dini anabadilisha mwanamke. Sijui tunaelewana? Sasa yeye kubadilisha dini akawa hataki. Oh, mimi siwezi, sina nini. Kwa hiyo mwisho wa picha nikaona ili swali litakuwa gumu, kwa hiyo ikabidi tuachane.
Yeah.
Da, namuona Salha alivyomwangalia jicho maskini. Mbona kanaelekea kumkosa huyu kaka? Maskini. Lakini hamna. Kuna siko tayari eti.
Sasa shogangu, kuna ndoa mpaka za serikalini.
Be.
Kuna ndoa za serikalini kama unataka kubadilisha dini.
Tutaenda bomani, tutaenda bomani.
Ndoa za bomani zipo. Pambania kombe.
Hello. Hello.
Mr. Live.
Imani anayo na of course anakwenda vizuri. Taa 4 zinamulika hivi sasa. Wapo Waislamu wa Kristo pale na warembo wengine ni walevi, sijui nimesema tu lakini labda kamnyweso kanapita pita, sielewi. Anyway, reaction zao zitakwenda kusema sasa, wanaongezeka wanapungua, ngapi hizo?
3 2 1.
Moja.
Eh? Abe? Wote wameondoka, Angel ameendelea kubaki. Makofi mengi. Oh! I love this game. Hey! Saha, ni ile swala la dini ama kuna lingine lililokuondoa?
Kilichoniondoa ni amesema hawezi kubadilisha dini, hawezi kumfuata mwanamke na mimi ni Muislamu.
Umeona kama atakunyanyasa.
Yeah.
Okay. Sawa.
Na wewe pia huwezi kubadilisha dini kwa Mkristo.
Wewe kubadilisha uwezi dini?
Ah, mimi siwezi kubadilisha.
Eh?
Yeah.
Baba nani yule? Baba Giva. Baba nani?
Baba Diva
Baba Diva.
Baba Diva ilikuwa ni Muislamu Mkristo?
alikuwa Mkristo.
Kwa hiyo Baba Diva nikwambia ubadilishe dini.
Aliniambia nikafikia mpaka kwenye kubadilisha, lakini nikabadilisha mpaka dini, lakini bado yakatokea kama aliyotokea. Kwa hiyo nimeona sasa hivi nibaki tu kwenye dini yangu.
Okay. Kuna issue ya bomani pia. Unaweza kwenda bomani, hamwezi kuishi na ndoa bomani. Eh? Anamwangalia anacheka. Eti hauwezi kuishi na ndoa bomani?
Hapana.
Hapana.
Yeah.
Nataka uende msikitini eh. Eh, basi subiri utakapo hapo. Kuda dadeki. Yes. Nani mwingine? Sharon. Sharon, kitu gani kimekuondoa kwa Bwana Richard safari hii?
Hususan ni dini. Kingine mahusiano yake yaliyopita yamekuwa na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo naona kama kwangu kutakuwa na utata. Sitaweza.
Umejitoa kwenye mapicha picha. Wewe ni mlevi.
Au Sharon naye anachiti sana.
Hapana, mimi sio.
Unakunywa kidogo tu. Wewe ni mnywaji.
Hapana, sijawahi kunywa hata siku moja.
Hata siku moja. Unahisi wewe sio mwaminifu?
Ni mwaminifu, ila mahusiano yaliyopita kwake yamekuwa na changamoto nyingi, yani vigezo vimekuwa vingi sana.
Okay. Sawa. Mwisho siku Angel bado yupo, so we still good. Tuko vizuri. Bwana Rich?
Yes.
Hii ilikuwa ni karata yako ya mwisho, amebaki Angel. Lakini ukimwacha Angel kuna Golden Girl.
Yes.
Kwa sasa naomba wewe usogee hapa na Angel akae pembeni yako. Angel, njoo kae pembeni ya Bwana Rich. Angalia huku Rich. Angel, simama hapo pembeni ya Bwana Rich. Unamuona Angel?
Yes, nimemuona.
Umeona?
Yeah.
Cheki juu mpaka chini, umemcheki fresh. Sio kuzunguka wewe. Ah, Rich. Yeah. Rich kanipigia na maslide kidogo, eh? Pia namcheki mtoto mzuri Angel. Okay. Huyu ndio Golden Girl uliomwambia daktari?
Hapana.
Hapana. Okay, sasa kuna mawili. Sawa. Calm down bro, calm down. Calm down. Angel yupo hapa.
Yes.
Ndio amelast kati ya wote, amebaki na wewe.
Yeah.
Sawa. Je, tumlete Golden Girl uendelee kupambana na Golden Girl ama umekwisha achana na Golden Girl unaondoka na Angel?
Mimi naondoka na huyu huyu tu.
Oi! Woo! Unaambiwa mambo yasiwe mengi.
I love this girl. Mengi.
Na mwisho siku Bwana Richard yeye anaondoka na Angel. Angel, nataka kusikia kutoka kwako. Kwa nini umekomaa mpaka dakika ya mwisho?
Kwa sababu tabia zetu zinaendana.
Kitabia tunaendana. Kitabia tunaendana.
Tunaendana. Tunaendana.
Tunaendana, wanaendana.
Wanaendana. Mabibi na mabwana, naomba niwatangazie kwenu Mr. and Mrs.
Right.
Mpatie kumbato, mpatie kumbato hadimu.
Right.
Makofi. Cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo. Ah, subiri. Hapo kwenda kucheza bro. Subiri, subiri, subiri.
Nikatwe miguu, nikatwe
Bali kwenda kucheza nje asije akarudi bure. Naomba niutangazie Mr. and Mrs. Right na wanaelekea kwenye booth ya Frame ambapo ndio wadhamini wetu kwenda kuchukua zawadi zao kadha wa kadha kwa kutokana na wao kutoka kama kapo hapa. Of course na mengine yanakuja. Niseme tu kwamba yajayo yanafurahisha. Mama mwenye restaurant yake kila la heri. Mzee, ondoka naye. Wapige tena makofi mengi. Yeah! Tokea huku. Mnaondokea huku. Eh. Yes. Hey. Ah. Ambaye umezoea kwenda kwenye restaurant ya Bwana Rich, kesho kesho kutwa ukimkuta Angel, naomba usimchukulie kawaida kwa sababu yeye pia ni bosi. So sawa eh? Upate huduma alafu wakati wa Rich akifanya vitu vingine. Hii ndio kapo yetu ya kwanza ikiwa ni the big show in town. Hello Miss Right. Tunakwenda break, tutarudi hapa bado wawili watapanda kwenye stage alafu tuangalie je wataondoka.